Ee mizimu ya mababu zetu na mababu zetu wa kijiji hichi cha Lupunga, leo hii tumepata mlisi wa mkoba na tupo tayari kukabidhi. Kwa hiyo tunaomba mumpokee na mumpatie nguvu kama mlizotupatia sisi.
Ereka bamujane ye mama, yaliye babandi ye mama, bamujane. Ereka bamujane ye mama, yaliye babandi ye mama, bamujane. Ereka bamujane ye mama, yaliye babandi ye mama.
Jamani, hii hali sio ya kawaida, na kinachonishangaza ni kwamba kwa nini kila wakati kwenye hii familia yanazidi kutokea haya? Bila shaka kutakuwa kuna namna hapa. Sasa ninachokiona mimi ni vyema tukaamua kumtafuta mtabiri.
Ni kweli mimi ninaye mtu ambaye namfahamu, ni mtabiri mzuri sana na ana uwezo mkubwa dhidi yangu mimi. Ninaamini nikimuomba akaja atatusaidia kuchunguza na kujua ni nini kinahitajika kufanyika.
Sawa, ni vyema sana kufanya hivyo haraka sana.
Sawa, mimi nitalifanyia kazi.
Vaito, una shida gani?
Samahani Maimuna kama nitakuwa nakupotezea muda, lakini kwenye huu ulimwengu kuna vitu vinauma sana. Lakini kwa imani yangu nilivyokuona wewe, angalau moyo umesuhuzika. Naamini wewe utakuwa na suluhisho ya hiki ambacho kinanitesa. Nilikuwa nakuomba uniambie ni kama umemuona Aisha sehemu yoyote, maana hapa nilipo ndo huyo ambaye ananisumbua, namtafuta, nataka nijue yuko wapi. Kwa tafadhali Maimuna, naomba uniambie Aisha wangu umemuonea wapi?
Kwani kimetokea nini? Na mbona mimi wewe Aisha sijamuona?
Maimuna, unajua yule mwanamke alinikosea sana, lakini kama wanavyosemaga usimhukumu mtu kabla hujajua sababu ya kile ambacho amekifanya. Lakini mimi nilimpa lawama, nikamlaumu mtoto wa watu, kumbe moyoni namuumiza, nikijua natengeneza, kumbe ndo naharibu kabisa. Mtoto wa watu alikuwa ananipenda na alifanya vile kwa sababu. Kwa hiyo mimi moyo unanisuta na ninampenda kutoka moyoni, sihitaji kumpoteza. Nahitaji nimrudishe. Mimi nilimfukuza mtoto wa watu bila sababu za msingi.
Vaito, usilie sasa, hebu ongea kistaarabu kwanza, ongea taratibu.
Maimuna, mimi naamini, yani naamini kabisa utakuwa umemuona Aisha yani. Hebu naomba niambie Aisha wangu umemuonea wapi jamani? Aisha wangu mimi nitamuonea wapi kama hujamuona sasa jamani, wakati mimi nina imani na wewe. Mimi ninaweza nikazunguka dunia nzima na mtafuta huyo Aisha, kwa sababu nisipokuwa naye mimi sijui kama nitaishi kwenye hii dunia. Tafadhali, tafadhali Maimuna, hebu niambie. Na najua umemuona sheti.
Nisikilize Vaito, mimi ningemuona Aisha ningekwambia. Kwani mimi sijali maumivu yako? Kwani mimi sioni changamoto ambayo unapitia kwa muda huu? Sasa kwa nini nikufiche jambo kama hilo? Mimi ningemuona ningekwambia bila hata shida. Jitahidi kwanza kuendelea kumtafuta, huenda ukamuona.
Ama kweli penye nia pana njia, lakini Siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Naona pamoja na kuwa mimi ni umbwa mwitu, lakini natafunwa, yaani moyo unatafunwa na maumivu. Ee Mungu, naomba uniokoe.
Kashinde, mimi siendi tena mjini na shule nimeacha kuanzia leo.
Wewe kwa nini uende shule? Yaani umelizika na huku kijijini. Shule ndugu yangu ndo kila kitu. Yaani usiende shule kwa ajili ya Machibya.
Hapana, sio kwamba naacha shule kwa sababu ya Machibya. Na pia ningeweza kuacha shule kwa sababu ya Machibya, kwa sababu ni mtu ninayempenda sana na naogopa kuwa mbali na yeye. Na kila nikiwa mbali na yeye nahisi kama nampoteza. Mbali na hapo, tayari na kiumbe chake. Namaanisha ni mjamzito.
Ina maana yale ya kweli. Yaani umeamua na kumbebea mimba. Ndugu yangu, hujui kama shule ni muhimu. Halafu we bado ni mdogo. Mama yako akisikia. Mimi nilikuleta kwa sababu tuje kumuona, lakini hayo mambo ya kijinga mwenzangu. Shule ndo kila kitu Lulu.
Ningetamani ndio kuendelea na shule, lakini siwezi kusoma huku nikiwa na ujauzito. Hivi ushaiona wapi mama anasoma? Nasoma huku nikiwa na ujauzito? Siwezi. Na pia unaposema Machibya na tabia za ajabu, Kashinde, kwenye mahusiano hata siku moja hatuangalii tabia. Tunachoangalia, je, ananijali na ananipenda kwa dhati?
Nikushauri tu, shule ni muhimu kwa sababu saizi hata ukiwa na mimba unaruhusiwa kusoma. Na kuhusu mama yako, mama hawezi kumtupa mwanaye kisa tu kwa ujinga ujinga. Nadhani atakukubalia, ila rudi nyumbani. Shule ndugu yangu, we bado mdogo.
Na hicho ndo kinachonifanya niogope kurudi hata nyumbani. Namuonea aibu yule mama maskini wa Mungu. Amenilea kwa shida. Nimelelewa mimi bila baba. Je, unatamani hata mimi kiumbe changu kilelewe bila baba? Kashinde, hakuna kitu kinauma kama kulelewa bila baba. Kuna muda natamani hata ningepata upendo wa baba, lakini maskini ya Mungu, babangu simjui, na mimi sitamani mwanangu hata siku moja akalelewa bila baba. Naomba unielewe rafiki yangu.
Lakini we bado mdogo. Alafu mimi mama yako akija kuniuliza, kwa mfano nikatokea nikarudi huko, mama yako akiniuliza.
Kwenye maisha, rafiki wa kweli ni yule anayekuambia nini ufanye na sio anakupa pole wakati wa matatizo.
Unamaanisha nini kaka?
Macho yangu yaliona, hisia zangu zilithibitisha kile nilichokiona kwenye macho. Nikwambie kitu, huu mji una watu wabaya sana, lakini pia una watu wazuri kama ukiishi vile unavyotaka wao. Ni mwanamke wako yule, si ndio?
Labda nikwambie kitu kaka. Sio kila nyumba lazima uweke fensi. Inaweza ikawa na fensi alafu ikakosa gari. Na macho siku zote yameumbiwa kudanganya. Macho huwa hayasemi ukweli hata siku moja. Acha kuhisi vibaya. Yule ni rafiki yangu tu.
Kwa nini unapenda kuficha ukweli hali ya kuwa macho yako yanaonekana kabisa? Nikwambie kitu, mimi nilithibitisha hiyo kitu na niliona kabisa kwenye macho yangu.
Mapenzi mazuri yaliokuwa ndani yenu. Madola, fuata kilichokuleta.
Kaka Mapombe, unajua yule mganga wa bahari nilipokutana naye alikuwa anakikodolea sana macho hiki kidani changu, mpaka alinipa wasiwasi, na hata nilipokuja naye mpaka kufika hapa akasema ana mazungumzo na wewe. Nilitamani sana kuyasikia, nikiamini huenda angeweza kukizungumzia hiki kidani, ila wewe ukanitimua. Sasa hebu jaribu kuniambia ukweli, yeye alikuwa anakizungumzia hiki kidani au alikuja na swala lingine?
Ndugu yangu, Waswahili wanasema subira yavuta heri. Tuwe na subira katika hili kwanza, mpaka huu upepo wa mkoba uweze kupita, kisha tafunga safari mimi na wewe mpaka kwa baba yao, ili aweze kunithibitishia kuwa hicho kidani, je, ni cha kwao kweli? Na akithibitisha hilo, basi kutakuwa hakuna shida, na mimi nahisi utakuwa ushapata uzao wenu, maana vidani ni vingi na vinafanana, huenda kikafanana cha kwao, ndio maana akawa anatazama sana.
Sawa.
Naona ndugu yangu, kwa sasa umeshaanza kuzoea mazingira, yamekupendeza kabisa. Na hivi mama akija anapokusumbua, tamlea mtoto yule.
Mwakyoma, unajua ya mambo mimi saizi nishayachoka, kwa sababu kumtafuta mtu ambaye hatujui alipo kitu ambacho ni kigumu sana. Mimi naona ya mambo tuyaishie hapa saizi.
Unajua waganga wote sasa hivi wanahangaika kuhusiana na swala la pacha yake na Tano. Hivyo hata tukimtafuta Mapombe hatuwezi kumpata kwa sababu kwa nyakati hizi atakuwa bize sana. Lakini pia kuna uvumi na usikia kuwa huyo pacha yake na Tano mkoba umemkataa. Hivyo kipindi hichi ambacho wao wako bize, uchukue nafasi hii ya kupumzika, nami nipate muda wa kupumzika pia.
Sawa, lakini kuna kitu kingine. Naona saizi watu washaanza kunishtukia kama mimi sijafa, na najiuliza nitaishi hivi mpaka lini?
Katika hilo mimi sina jibu sahihi, lakini aliyekusaidia ndiye atakwambia muda gani ujionyeshe au ujifiche mpaka lini. Kuwa na subira, endelea kujificha mpaka mambo yatakapokaa sawa.
Ah, sawa, tutafanya hivyo.
Sauda, kuna jambo ambalo haliko sawa kidogo.
Jambo gani hilo kaka?
Matarajio yetu ni kumleta Tofa kijijini ili aje kuurithi mkoba na kutatua changamoto ambazo zinatukumba katika kijiji chetu. Ila cha kustaajabisha, hapo ninavyoongea na wewe, tumetoka mizimuni. Anaonekana ni mtu mwenye nguvu sana za kiganga na ana uwezo wa kung'amua baadhi ya vitu, ila cha ajabu mkoba umemkataa.
Hii inawezekana vipi kaka? Hali ya kuwa wewe ndio ulikuwa mtabiri na ulisema kuna kivuli na tayari tumeshampata Tofa. Iweje ashindwe kurithi mkoba? Nini kipo ndani yake?
Sauda, huu sio wakati wa kulumbana mimi na wewe na kutoleana imani. Nimefanya kazi kubwa sana juu yako, mwenyewe unalifahamu hilo. Kwa hiyo mpaka na kujuza hili, nahitaji kushauriana na wewe, ila kuna jambo nimeliwaza. Kwa sasa nimeamua kumuita mtabiri. Yupo mtabiri mwenzangu ambaye ni hodari sana kutabiri mambo, aje tushirikiane katika hili ili tujue nini kinatakiwa, kwa sababu imani yangu kama ameweza kung'amua baadhi ya vitu, naamini uwezo wa kuurithi mkoba nao, ila kuna jambo ambalo nahisi wazee wanahitaji tuliweke sawa.
Sio kwamba sikuamini. Wewe ndio mtabiri na wewe ndio kumfanya Tofa arisi mkoba. Sasa kuna nini katikati ambacho kinashindikana Tofa kurisi mkoba?
Sauda mdogo wangu, ninatambua sana thamani ya familia yenu ndani ya kijiji chetu. Kwa hiyo sijawahi kushindwa na sijawahi kufeli katika jambo lolote lile, na kwa hili na kuhakikishia litakwenda kama tulivyopanga.
Kaka Makoko, nakuamini kwa kila kitu. Na kuomba fanya unavyoweza. Jitahidi kwa uwezo wako wote. Tumia uganga wako wote. Kakaangu Tofa hawezi kurisi mkoba. Najua unajua jinsi familia yetu ilivyoparanganyika. Kila kitu kimeenda tofauti na matarajio yetu. Hakikisha unampata huyu mtu na Tofa hawezi kurisi mkoba.
Basi sawa, ngoja mimi nikafanye mawasiliano ya kumwita mtabibu ili tushirikiane vema katika hili jambo, na muda ukifika kila kitu kitakuwa sawa. Tofa ndo mkombozi wa kijiji chetu.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Basi sawa.
Kuna taarifa ambazo nimezisikia zinavuma hapa kijijini.
Taarifa gani hizo?
Inavyosemekana ule mkoba umemkataa pacha yake na tano.
Mbona mimi mume wangu hajaniambia chochote kuhusu hayo mambo? Ndio kwanza nakusikia wewe. Halafu huo mkoba unamtafuta nani?
Ndio hivyo, mimi mwenyewe sielewi.
Maana amemhangaikia kumtafuta pacha yake huyo na tano mpaka umempata na umemleta hapa kijijini. Sasa leo hii unasema mkoba umemkataa.
Yaani, ila ngoja tuendelee kuangalia.
Sijui zama gani hapa kijijini kwetu kimeingia. Maana hata hatuelewi si wenyewe. Haya, mimi acha niende nikaongea na huyo bwana Mapombe.
Ndugu yangu, huko unapoenda usije ukasema kama mimi nimekupa taarifa yoyote kuhusu mkoba.
Hata usijali mdogo wangu, hiyo niachie mimi.
Haya sawa.
Mapombe, kuna jambo nataka kufahamu kutoka kwako. Unajua hii hali iliyotokea ya mkoba kunikataa kiukweli imenistaajabisha sana. Kuna vitu najiuliza kichwani kwangu. Kama nyinyi mlitoka huku na kuja mjini kunitafuta ili nilisi hii mikoba. Sasa ninachojiuliza, kwa nini huu mkoba unanikataa? Au hawa sio ndugu zangu? Au nyinyi mmekosea mtu wa kumtafuta? Labda nimefanana naye tu huyo mtu.
Tofa, ondoa shaka, kila jambo linakwenda kwa utaratibu.
Kuna waganga wametumwa waende kijiji cha pili ili kuweza kumtafuta mtabiri aweze kuangamua ya mambo. Kwa hiyo akifika hapa, natumaini kila kitu kitakuwa sawa. Hapa ni kijijini kwenu na hapa ndipo kwenye uzao wenu. Naomba ndugu yangu tuwe na subira, natumaini kila kitu kitakwenda kama tulivyopanga.
Sawa, maneno yako nayaheshimu, lakini kwa sababu unaonekana mwenye hekima na busara, na ndio maana napenda kukutumia wewe. Ila kuna jambo nahitaji unisaidie. Kuna kitu nataka ung'amue. Unajua pale mliponipeleka kwenye mizimu kwa ajili ya mizimu kunipa njia na kunitakasa, kuna vitu vya ajabu sana nimeviona. Sasa nataka unifafanulie vile vivuli vitatu nilivyokuwa naviona, lakini pia na maiti ya Mwine ilipokuwa angani, na radi pamoja na mvua kali na nguvu za giza zikikinzana. Hivi hii ni ishara ya nini?
Tofa, kuna mambo mengi sana, na ndio maana kijiji chote kilikuwa nakusubiri wewe. Mimi nikuombe kitu, ngoja kwanza tumalize kwanza hili, alafu hilo utaweza kulimaliza wewe mwenyewe na kila kitu utakijua.
Sawa, itanibidi niwe mpole, lakini natamani kuona mwisho wake itakuwaje. Mimi nawasikiliza nyinyi.
Unaonekana kabisa kwa wewe ndio wa kwanza ulikuwa unastahili kulisi huu mkoba, na ziona hekima na busara ndani yako. Hauna tofauti kabisa na baba yako.
Aisha, uko wapi Aisha wangu? Njoo unitulize, mawazo yanaenda kuniangamiza. Uko wapi we Aisha wangu? Njoo unitulize. Sikujua kama unanipenda na moyo wangu unaumia kutokukuona Aisha Kidonyo. Aisha Kidonyo.
Vaito, mbona umejinamia hapo unalia? Kuna nini?
Dada Saudi, kila binadamu mwenye mabaya hakosi mazuri yake, na binadamu hubadilika, hubadilika kutokana na watu au mazingira. Mimi hapa nilipo nipo namtafuta Aisha wangu. Aisha ni wangu mimi, namtafuta. Hata dunia igeuke juu chini, atabaki kuwa wa kwangu. Maana nipo hapa namtafuta.
Hivyo Vaito, una akili sawa kweli? Yaani hicho kichwa chako kina akili? Yaani wenzako wanahangaika, Tofa mkoba amemkataa, uko hapa umejinamia eti oh, Aisha wangu. Una akili wewe? Yaani umesahau mila na tamaduni zako kwa sababu ya mapenzi, mapenzi ya kipumbavu. Mwanamke gani yule ambaye anakufanya unakaa hapo unalia?
Unasema mkoba umemkataa Tofa?
Unasema mkoba umemkataa Tofa? Pumbavu mkubwa wewe. Mganga usijitambua. Unaendekeza mapenzi eh? Na bado.
Kaka Nibra, kuna mambo nimeyasikia, ila kiukweli sijaelewa vizuri imekuwaje mpaka mkoba ukamkataa kaka Tofa, kwa sababu ni mtu pekee tulikuwa tunamsubiri ili aje kurithi mkoba, na mtabiri alisema kwamba kuna kivuli na kivuli chenyewe ndicho hiki, na anafanana kabisa na kaka Tano.
Ni swali mtambuka sana muuliza hilo, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa katika hii familia kuna kitu gani kinaendelea. Nakumbuka mara ya mwisho kabla ya Tofa, mkoba ulikukataa hata wewe pia, na tunaamini kabisa kwamba kivuli pekee kilichobakia cha Tano ni huyu Tofa. Sasa hapa katikati sijui kuna kitu gani kinaendelea. Mimi nadhani kuna haja ya kuweka kikao kingine cha waganga wote ili tuweze kujadili nini cha kufanya, tuweze kufumbua ili fumbo lililofumbwa hapa.
Ila kaka Makoko aliniambia kuwa mmepanga mpango wa kumuita mtabiri mwingine ili aweze kuangalia kwamba ni nini kimetokea na kwa nini imeshindikana. Nikuombe tu kaka Nibra, ili jambo mlifanyie haraka, kwa sababu mnajua kwamba tulihangaika na watu wote walikuwa wanasubiri ndugu yangu aje kurithi mkoba.
Ni kweli tulijadili na baadhi ya waganga wengine akiwemo huyo Makoko kwamba ni lazima tutafute mtabiri mwingine kwa ajili ya kurahisisha hili jambo liweze kwenda kwa haraka zaidi, na bado tuko katika huo mchakato. Kwa hiyo hivi karibuni nina imani tutafanikisha kila kitu.
Sawa kaka Nibra, ila pia nikupe pole, nasikia ulikuwa unauguliwa, ndio maana kuweza kufika kwenye msiba wa mtoto wangu.
Kwanza pole sana kwa msiba uliokukuta, lakini ni mojawapo ya matatizo ambayo yanatukumba sisi binadamu.
Asante.
Dulo limwana la mwanangu iwe alimiganga wawa. Ndugu zangu, hapa kuna tatizo zito, tena sio kidogo. Huyo mtu ambaye nataka tumpe mikoba, kuna vitu amefanyiwa huko alipotoka. Ana uwezo wa kuona mbali, lakini nguvu zake zimepunguzwa.
Kivipi?
Kuna mganga huko alipotoka ameshirikiana na mwanamama ambaye alikuwa anakaa naye, ndio amefanya hilo jambo lao.
Sasa tutaweza kumsaidia kweli?
Tunaweza kumsaidia, lakini inahitajika aoe, tena amuoe mwanamke bikra, na huyo mwanamke lazima awe mganga. Ndipo kuna dawa tutaitengeneza na wote wawili wataitumia kwa pamoja.
Sawa.